Umezoea kaugonjwa fulani mpaka kamekuwa part of you, mpaka ikiwa hauumwi unaona kana kwamba wakati huo ndio umekosea. Praise be to the name of the living God. Hawa watu walikuwa wamezoea Jericho na walikuwa wameona kana kwamba this is the way to live. Glory be to the name of the living God. The people of Jericho had lived with toxic water, lakini ilikuwa ni kawaida. Walikuwa wamekunywa ile maji na wameona kana kwamba maisha ni hivyo hivyo, hakuna mambo ya kuweza kujisumbua na mambo mingi. You make excuses for what God wants to heal. Kama ile the man ambaye alikuwa katika kisima cha Bethsaida miaka 38, na Yesu wakati alipokuja alimwangalia akaona, akasema ya kwamba watu kisima inatibuliagwo, na wakati imetibuliwa tuna mwenye wa kwanza anaingiaga, lakini miaka 38, miaka 38 umezoea shida, umezoea kukataliwa, umezoea matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Verses 20, weka verses 20. Leo kuna mtu atatoka kwa hiyo trap of familiarity. Hiyo mahali umezoea shida mpaka zimekuwa part of you. Umezoea kaugonjwa fulani mpaka kamekuwa part of you. But today in the name of Jesus, umezoea kutukanwa kazini na umeona kana kwamba it is part of you. Niliwaambia kwa Muhindi nilikuwa natukanwa mpaka napigwa na makaratasi, lakini naona na after that ingine imeingia kwa macho. Sioni, ni machozi tu inatoka kwa sababu ingine imeduga macho, lakini baadaye naanza kuokota na karibu anigonge mateke, lakini nilikuwa nimezoea. Wengi wetu wamezoea, hata mahali unakaa ni kana kwamba umezoea. Wengine vile unakula umezoea, lakini inahitajika siku ya leo ni lazima ukatae hiyo maisha na useme ya kwamba maisha ingine ninaanzisha. Wakati ambapo nilikata kauli ya kutoka hiyo estate nikakuja Utawala, mpaka mapepo ya hiyo estate, kulikuwa na vita vya Gaza na polisi, na kulikuwa na Mungiki versus Gaza. Glory be to the name. Vitu vyangu vilikuwa vinatolewa kwa ghorofa second floor, zikifikishwa chini, zingine zimeibiwa zinapelekwa na pale. Naye mwenye nilikuwa nimeambia aniangalilie, anakibizana na wao, ananyang'anya, anarudisha hapa, kwa sababu mapepo haikuwa imenikubalisha nitoke. Tulikuwa tumezoeana. Miaka 21 nilikuwa nimekaa kwenye ile estate. Ghetto, kuingia ghetto ni rahisi, lakini kutoka ni shida. And he said, bring me a new bowl, not an old bowl. Not an old bowl. Sio ile bomu unashotaga nayo maji kila siku. Anataka kuangamiza roho ya familiarity. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima kuna mtu atakombolewa siku ya leo. Lazima utakombolewa. Kanisa ni lazima tutakombolewa katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima tutoke mahali ambapo shetani amekuwa ametuweka. Today enough is enough in the name of Jesus Christ. Na tunatangaza magonjwa ianze kumwagika. Hiyo diabetes, hiyo blood pressure, hiyo cancer ianze kumwagika, ianze kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo high blood pressure ianze kuondoka katika jina la Yesu, kwa sababu tunatoka kwenye hiyo mahali pa familiarity tunaingia mahali pengine. There is a new bowl ambayo imeitishwa, na ikiitishwa maisha yangu ni lazima iwe na utofauti. Ikiitishwa kanisa ni lazima tuwe na utofauti. I refuse the status quo in the name of Jesus. Salimia mtu fulani, mwambie usizoee hiyo maisha, ondoka kwenye hiyo maisha katika jina la Yesu. Siku ya leo nimeitisha a new bowl. When a new bowl comes, mamilionea wanazaliwa. When a new bowl comes, magonjwa yote inaisha. When a new bowl comes, there is revival in CMF. When revival, glory be to the name of the living God.
There is a new bow, and when the new bow comes, there must be change. I declare a new bow in your family. I declare a new bow in your place of work. I declare a new bow in this church. A new bow is a new level of anointing. A new bow is a new level of glory. A new bow is a new level of grace. I declare this new level in the name of Jesus Christ. Now, ukiwa na the new bow, rejection is not your portion in the name of Jesus Christ, but favor is your portion in Jesus' holy and mighty name. I am speaking to somebody today in the name of Jesus Christ, being filled by the power of the Holy Spirit, declaring in your life there is a new bow, and when a new bow comes, things shall not be familiar, things shall not be usual in the name of Jesus. I declare when a new bow comes, hebu waimbaji waweze kuinuliwa. Hey! Katika jina la Yesu Kristo, there is a new boy in my life. Hey, the rims are changing today in Jesus' holy mighty name. Makashata rabaganda. Elisha akaitisha. So they brought it to him. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niweze kusoma hiyo ingine because there is no time. The trap of barrenness. The trap of barrenness. Verses 19. The trap of barrenness. Kwa nini umekuwa barren? You might be serving in bitterness. You might be serving in unforgiveness. To a point that you have not forgiven yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. You might be living in family patterns. That's why there is barrenness. Verses 19 inasema hivi. Then the men of the city said to Elisha, please, please notice the situation of this city. It is pleasant, as my Lord sees, but the water is bad and the ground is... Can I hear somebody? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonyesha ya kwamba hakuna kitu inamea. Kuonyesha ya kwamba there is utasa. Watoto hawashiki kitu shule. Watoto ni mashida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Because there is barrenness. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha, hallelujah. Glory be to the name of the living God. Elisha went to the source. Verses 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu weka verses 21. Unaishi wewe na titles kubwa lakini you are barren. Then he went out to the source of the water and cast in the salt there and said, Thus says the Lord, I have healed this water. Ah, my God. Bwana Yesu asifiwe sana. Eunice, can I have a kanyongo? Oh, niko kako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Can I have kashumbi kidogo, kachumvi kidogo ambao nitaweza kuweka mahali hapa? Praise be to the name of the living God. Tell your neighbor, neighbor, today is today. Leo ni leo. Katika jina la Yesu Kristo. The trap of barrenness inafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Mambo haitaendelea namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akaitisha kachumvi. Glory be to the name of the living God. Hapa ndipo injili ya kuuza chumvi ilitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akaitisha kachumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabebewa na mtumishi wake. Na wakati alipobebewa, Elisha hakukaa mahali ambapo nilikuwa, alienda kwa source. Praise be to the name of the living God. Mahali ambapo shida za kwenu zinatokaga, hapo ndipo ninataka. Glory be to the name of the living God. Ile shida, nani alisema hiyo maneno ya kwamba watoto wenu hamutakuwa mnatajirika? Naenda hapo, naenda hapo.
Naenda hapo kwa jina la Yesu. Na baada ya hii demonstration natangaza watu wa milango ifunguke, watu waanze kuolewa, milango ifunguke, matajiri waanze kuzaliwa, wahubiri wazaliwe kwenye familia yenu. Naenda kwa source katika jina la Yesu. Elijah akachukua kachumvi akaweza kwenda akiwa amefuatwa na mtumishi wake. Hata kama ni mbali ninaenda, tunaenda mpaka kwenu ushago. Huyo nyanya aliyesema hamutaweza kuosa, hakuna mpaka yenu ambaye atakayeendesha gari, naenda hapo katika jina la Yesu. Hakuna kuambiwa ni pale, ni pale, ni pale, naenda mpaka kwa source katika jina la Yesu. Glory be to the name of the living God. Hatutaendelea maisha namna hiyo. Akaweza kwenda kwa source akiwa amefuatwa nyuma na mtumishi. Praise be to the name of the living God. Ukiona tunaenda kwa source, sio kukosa kazi, lakini shetani ni lazima ajue ile hajui katika jina la Yesu. Atajua hajui. Hey! Katika jina la Yesu, I declare in the name of Jesus, tunaenenda mpaka kwa source. Na siku ya leo kwa jina la Yesu natangaza ya kwamba milango yako ifunguke kwa jina la Yesu. Natangaza milango ifunguke mahali ambapo mlikuwa mmelemewa. Natangaza ya kwamba sasa mtakuwa mnatoboa. Natangaza kuzaliwe kizazi kingine ambacho ni kizazi cha matajiri. Mahali ambapo kulitokea maneno, that's why umekuwa tasa, shamba yako ni tasa, kazi yako ni tasa, biashara zako ni tasa, Nairobi wewe ni tasa. Ninaenda mpaka kwa source na ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba it must give way today in the name of Jesus. It is giving way, it is giving way in the name of Jesus Christ. Natangaza kwa jina la Yesu, kilichokuwa kinakuzuilia jana ni lazima kitaweza kuinama siku ya leo, kwa sababu kuna neno la nabii ambalo linanena siku ya leo, na likinena milango ni lazima ifunguliwe, likinena ni lazima kuwe na njia. Mahali hakuna njia ni lazima kuwe na njia. Maandiko inasema there is a breaker ambaye anaenenda mbele zetu, and Mary sheketeria baganda, it must give way in the name of Jesus. I declare by the Spirit of the living God, lazima anga ingine izaliwe. Ile anga iliyochafuka tunaisafisha siku ya leo katika jina la Yesu. Tunatangaza anga ianze kusafishwa. Kile kilichokuwa kinakuzuilia ni lazima kianze kuondoka, ni lazima kianze kugive way in the name of Jesus Christ. I come with a mantle, I come with a weapon in the name of Jesus. By the grace of God, it must give way, it must give way, it must give way in the name of Jesus. Sheria baganda katika jina la Yesu Kristo. Wale watoto ambao hawaendaki university, natangaza milango ya university iweze kufunguliwa. Natangaza utajiri uingie kwenye vizazi vyenu. Natangaza milango ifunguliwe kwenye vizazi vyenu vyote katika jina Yesu, because the prophet is going to the source today in the name of Jesus Christ. Not Prophet Githaiga, but Prophet Jesus. There is Jesus who is going to the source, the King of Kings and the Lord of Lords, the Simba wa Yuda. Na akiguruma kwenye source, ni lazima mapepo yote iliyofunga njia zenu lazima itaondoka, lazima itaondoka katika jina la Yesu. Hey, sharabakanda. Hey,
Hallelujah.
Makaraba shakarabagane. Hebu nishikanishe na hiyo ingine. Number 4, the trap of silence. The trap of silence. Hebu nishikanishe na hiyo. Today the devil must give way. He must give way.